Katika kuadhimisha siku ya wanawake duniani kwa mwaka huu wa 2024, shirika la Sauti ya Wanawake Ukerewe kwa kushirikiana na shirika la Wadada walioko jijini Mwanza wamefanya kongamano la afya ya uzazi kwa wanafunzi wa chuo cha mipango campus ya Mwanza. Mkurugenzi wa shirika la Sauti ya Wanawake Ukerewe, Sofia Donald, akazungumzia sababu za kwenda katika chuo cha mipango, huku Jennifer Emmanuel ambaye ni mwelimishaji rika kutoka shirika la Wadada akazungumzia umuhimu wa afya ya uzazi kwa vijana.
Na leo tuko hapa Chuo cha Mipango katika shamla shamla za kusherekea hii sikukuu ya mwanamke, tukaona ni vema basi tukikutana na vijana wenzetu ambao wanatokea katika Chuo cha Mipango kuweza kuzungumza habari zinazotuhusu sisi, lakini hususan masuala ya afya ya uzazi. Kwa hiyo nina furaha sana kama nilivyokwisha sema kuzungumza mada muhimu sana ya uzazi wa afya. Kama mnavyojua, uzazi wa afya ni msingi wa maisha bora kwa binafsi, familia na jamii kwa ujumla. Kama tunavyofahamu, ujana ni kipindi cha mabadiliko makubwa ya kimwili, kihisia na kijamii, na ni kipindi ambacho tunajifunza kuhusu miili yetu, lakini mahusiano ndio yanapoanzia katika kipindi cha balehe, lakini na vile vile tunajifunza majukumu katika jamii yetu. Lakini tukumbuke kama kauli mbiu inavyosema ya siku ya mwanamke, wekeza kwa wanawake kurahisisha maendeleo ya taifa na ustawi wa jamii. Kwa hiyo endapo kama tutawekeza katika masuala ya afya ya uzazi kwa vijana wa kike na wa kiume, tutakuwa tumerahisisha na kufanikisha maendeleo ya taifa, lakini na ustawi wa jamii kwa ujumla. Tunasema uzazi wa afya ni muhimu kwa sababu kadhaa kadhaa. Kwanza, inatupa sisi wanawake na vijana au ile rika balehe uwezo wa kufanya maamuzi sahihi kuhusu miili yetu na maisha yetu. Hii inatuwezesha kufikia malengo ya elimu, kazi na maendeleo ya kibinafsi. Wote tunafahamu kwamba tunapokuwa katika ujana tuna changamoto nyingi sana. Kwa vijana ambao ni wa kike, tunajua tuna mimba zisizotarajiwa, lakini tuna magonjwa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kama hatutawekeza katika afya ya uzazi, basi tunaweza tukalimbikiza wimbi kubwa la vijana ambao wanaweza wakapoteza ndoto zao na mwelekeo wa maisha yao. Lakini vile vile hii afya ya uzazi, elimu hii inasaidia kupunguza vifo vya mama na watoto. Hii ni kwa sababu afya ya uzazi inawapa wanawake na watoto huduma bora za afya kabla, wakati na baada ya kujifungua. Lakini tukumbuke kwamba afya ya uzazi huchangia maendeleo ya taifa kwa njia kadhaa, kwa sababu uzazi wa afya huwezesha wanawake na vijana kuwa na afya bora, elimu bora na uwezo wa kushiriki kikamilifu katika uchumi.
Siku ya leo, siku ya mwanamke duniani, tumekuja hapa Chuo cha Mipango Mwanza kukutana na vijana wenzetu. Katika lengo ni kutoa hizi elimu sahihi ya afya ya uzazi. Lakini lengo kuu ambalo tumeliongelea sana ni umuhimu wa afya ya uzazi kwa vijana. Lengo la kwanza ambalo tumeona, kwanza tunapunguza maambukizi ya virusi vya ukimwi. Kwa vijana sasa hivi wengi wanaenda kliniki wenyewe kwa hiari yao kwenda kupata taarifa sahihi juu ya afya ya uzazi salama. Lakini pia umuhimu wa pili, kwanza tunafikia ndoto zetu zile ambazo tulizokuwa tumezipanga. Kwa mfano, naweza nikatoa mfano huyu msichana yote au mvulana, tuseme msichana, maana tukiangalia sana asilimia kubwa watu ambao wanakumbwa na hayo mambo ni wasichana, watoto wa kike. Amepata ujauzito yuko shuleni, au kama tulivyomsikia daktari yule muda alivyokuwa anasema umepata mimba, umeenda kufanya ile unsafe abortion, ile mimba imetoka na imeleta madhara, mwisho wa siku na inakuja kufanyaje? Kuleta changamoto mbalimbali, mfano kama kifo. Huyo mtu akifariki, kuna shule kuendelea, au wengine wanafukuzwa kabisa chuoni na ndoto zake zinakuwa zimeishia pale. Lakini kwa Baadhi ya vitu ambavyo tumeviongea pale mbele tumeviwasilisha kwa vijana wenzetu, mimi natumaini kuna kitu kitenda, yani kuna vitu wamepata. Yani sio kwamba yani wako tofauti walivyokuwa mwanzo na sasa hivi, kuna madini wameyapata kupitia sisi na daktari alivyokuwa anaelezewa ameyapata kupitia sisi.
Naye Pelegia Buberwa ambaye ni mwadhiri msaidizi kutoka chuo cha mipango na mjumbe wa dawati la jinsia la chuo akazungumzia maamuzi ya chuo hicho kuamua kufanya mdahalo wa afya uzazi kwa wanafunzi hao.
Sasa sisi kama dawati la jinsia tukishirikiana na wizara inayohusiana na mambo ya jinsia hapa chuoni, tumeandaa mdahalo kwa ajili ya kuelimisha vijana kuhusu afya ya uzazi. Na leo ikiwa ni siku ya wanawake duniani, na ukizingatia wanawake ndio wanaoleta viumbe humu duniani. Kwa hiyo tumewaelimisha watu kuhusu afya ya uzazi, ikiwemo jinsi ya kujikinga na magonjwa hatarishi kama ukimwi, magonjwa ya zinaa, na tunawapatia pia kondomu kwa ajili ya kujikinga. Na pia kitu kingine tunawapa elimu juu ya uzazi kwa ujumla, kwamba mtoto wa kike endapo itatokea amepata ujauzito inabidi ahudhurie kliniki, kwenda kwenye hospitali kuwa ana attend kliniki mara kwa mara ili aweze kujua afya yake pamoja na afya ya kiumbe kilichoko tumboni. Na pia tunawaelimisha zaidi kwa sababu wenyewe wameshabarehe, inabidi vitu wavijue. Zamani ilikuwa ni kwamba watu wanaona ukiwaelimisha labda itakuwa sio kitu kizuri, lakini sasa hivi ni ukweli na uwazi. Hata ufiche vipi, vitu watakutana navyo huko mitaani. Sasa kabla hawajakutana na janga, ulinzi unaanza na sisi. Sisi wenyewe ambao ni walimu wao tunawafundisha, inatakiwa kwanza tuwaelimishe kwanza, alafu ndo waelimishwe pia na jamii ya nje. Hiyo inakuwa inasaidia, inapunguza sana hivi vifo vya kabla ya wakati ambavyo ni vya watoto, mimba hizi ambazo zitatarajiwa. Maana akiwa anaenda kliniki kule huwa wanafundishwa pia na wale madaktari ambao wanawapokea. Kwa hiyo inakuwa inasaidia sana. Kuhusu swala la uzazi kwa hapa chuoni, kwa kweli ni zuri. Hatujapata kwamba mimba zimetoka au labda kifo kimetokea kwa ajili ya mtu alikuwa na ujauzito. Ndio kama ninavyosema, tunatoa elimu mara kwa mara na tuna programu ambayo tunaendesha hapa. Tuna peer educators ndio wanaoelimisha wanafunzi wenzao wakishirikiana na dawati la jinsia pamoja na wizara ya jinsia. Kwa hiyo tunawaelimisha kwa kadri tunavyoweza, na pia na programu wanajisomea wenyewe, ipo online course ambayo wanakuwa wanasoma wenyewe, wanapata elimu zaidi. Unasoma tu ni ndani ya muda mfupi, kwa sababu iko online, ina maana unaweza ukasoma sehemu yoyote ambapo unapokuwa. Ni programu ambayo ni nzuri sana. Imeanzishwa hiyo module, ni kwamba wanasoma, wanajisomea, wanapata elimu zaidi. Mle kuna mambo ya kuhusu ukuaji, ye mwenyewe mwanafunzi ajitambue, kuna elimu ya afya ya uzazi, kuna pia elimu ya kuhusu magonjwa ya aina mbalimbali. Kwa hiyo imekuwa ni msaada mkubwa sana kwa wanafunzi wetu.
Akitoa mada kuhusiana na magonjwa yanayotokana na ufanyaji wa ngono zembe, Dr. Agnes Malko akawataka washiriki wa kongamano hilo kuachana na ngono zembe kwa kuwa zina madhara mengi na kusisitiza matumizi ya kondomu.
Maana ya magonjwa ya zinaa ni magonjwa ambayo yanaambukizwa kwa njia ya kujamiiana, kufanya ngono isiyo salama. Nani hajawahi kufanya ngono humu? Nyie waongo nyie. Nani hajawahi kufanya ngono? Nani anaweza akatofautisha kati ya ngono iliyo salama na ngono isiyo salama? Kwa hiyo basi tunapofanya ngono isiyokuwa salama tunaenda kupata magonjwa ya zinaa. Magonjwa ya zinaa ni mengi sana. Kuna kaswende, kuna kisonono, yani ni mengi, yani ni magonjwa mengi sana ambayo yanasababishwa na kufanya ngono isiyo salama. Magonjwa yote hayo yanaambukizwa na bakteria, virus pamoja na parasites. Hao ni wadudu ambao sasa nimeenda kukutana na mwenza wangu tayari ana wale vimelea, nikatoa kwa mwenza wangu vimelea vikahamia kwangu. Sio kwamba labda nimevaa shati lake nikapata, hapana. Nimefanya ngono isiyo salama, mwenza wangu tayari ana vimelea vya bakteria, ana vimelea vya virus, ana vimelea vya parasite, vinahamia kwangu.
Pia tumesema ni mojawapo ya njia ya kuzuia magonjwa ya zinaa, ni mojawapo ya njia ya kuzuia maambukizi ya virusi vya ukimwi endapo tu itatumika kwa nini? Kwa usahihi.
Kwa upande wao, baadhi ya washiriki wa kongamano hilo wakashukuru mashirika ya Sauti ya Wanawake Ukerewe na Wadada pamoja na uongozi wa chuo hicho kwa kuandaa kongamano hilo la afya ya uzazi kwa vijana wa chuo hicho.
Kwa jina naitwa Irene Charles Mosh, ni mwanafunzi wa Bachelor Degree mwaka wa kwanza ya Project Planning Management. Katika siku hii ya leo tumeweza kujifunza vitu mbalimbali kupitia semina hii. Pia itatusaidia katika maisha yetu katika kuandaa na kuhakikisha kwamba tunakuwa na afya salama ya uzazi. Hivyo tunapenda kushukuru taasisi pamoja na watu wote waliokuja kutupata maarifa haya ambayo yatatuwezesha sisi leo kuyatumia leo na kesho. Pia tunashukuru uongozi wote wa chuo sambamba na waliokuja.
Kwa majina naitwa Godbless Lema, ni mwanafunzi wa Ordinary Diploma in Community Development. Tunashukuru taasisi kwa kutoa hizi semina zilizotufikia chuoni kwetu. Tumepata kujifunza mambo mbalimbali ikiwepo ni pamoja na afya ya uzazi ambayo itatusaidia sisi kama wanafunzi na watu tofauti maeneo ya chuo. Tutawafundisha na watu wa nje ya chuo kujua jinsi gani watakabiliana na mimba zisizotarajiwa na zitakazotarajiwa. Pia tumejifunza namna mbalimbali ya kuzuia maambukizi ikiwepo ni pamoja na magonjwa ya STI pamoja na HIV.
Naitwa Sweetbesa Domisiani Ndimbila, mwanafunzi wa RDP ngazi ya Ordinary Diploma in Development Planning. Kutokana na semina ya leo tumejifunza mambo mbalimbali kuhusu uzazi wa mpango, kuhusu unsafe abortion ambayo itatusaidia mbeleni na maisha yetu ya baadaye, kuhusu kulea familia zetu, kujikinga na magonjwa mbalimbali mfano HIV, magonjwa ya ngono na mengineyo. Pia kupitia semina hii tumeelewa mambo mengi na mbalimbali ambayo yatasaidia kuwatunza watoto wetu na kutoa elimu kwa wadogo zetu walioko primary na sekondari kuhusu njia za uzazi wa mpango, kujikinga na magonjwa hatarishi.